Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe amekutana na Chama cha Wafamasia na kuwasihi kufuata utaratibu, sheria, kanuni na mfumo mzima wa utoaji dawa kwa wagonjwa kwa kufuata miongozo ya kazi yao. Aidha, Dr. Seif amewapongeza wafamasia hao kwa kufanya mafunzo endelevu, jambo linalowawezesha kuboresha huduma katika sekta ya afya.
Chama chenu cha wafamasia kwa kushirikiana na msajili wa famasia pamoja na taasisi nyingine mtakaa kuweza kuenda kuona utaratibu mzuri wa kulifanya hili jambo. Tunalifanya kwa ajili ya mustakabali ya nchi yetu na Watanzania kwa ujumla. Ndugu wafamasia, tunafahamu kwamba wafamasia na wataalamu wote wa dawa, naomba niwapongeze sana kwa kuona umuhimu wa kufanya mafunzo ya endelevu, kwa sababu zamani mtu akiulizwa mfamasia kazi yake ni nini, atazungumza tu moja, ni kwamba atakuja dawa, atamhesabia mgonjwa, atampa. It's not like that. Siku hizi you go on over the chain from the production to supply mpaka to dispensing kwa mgonjwa. Huo ndio umuhimu ninavyosema kwamba it is now changing. Kwa hiyo mna take part through katika process yote. Kwa mimi nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwapongezeni nyie wote. Ninachowaomba katika kutekeleza sekta ya afya, yako mabadiliko, ziko sheria, ziko taratibu na zipo kanuni. Basi pale zinapotakiwa kusimamiwa zile kanuni, basi naomba tutoe ushirikiano, na pale ambapo mtaona kanuni zile labda zinabana kuna mahali fulani, there is always a room and a forum to discuss na kuweza kuboresha.
Tunaona ni fursa kwa Chama cha Wafamasia kwa kushirikiana na wenzetu kada za famasi kuweza kuweka utaratibu mzuri ambao utamwezesha kila mmoja wetu kupata fursa ya kujifunza mambo yanayoendana na maeneo yale yanayofanyia kazi, kwa sababu wafamasia wako maeneo mbalimbali ya utendaji, lakini yote yakihusiana na masuala ya afya. Utamkuta mfamasia hospitali, na katika hospitali utamkuta katika vitengo mbalimbali. Imezoeleka kwamba mfamasia anakuwa yuko kwenye duka la dawa, lakini mfamasia pia anaweza na anatakiwa kufanya kazi pamoja na madaktari wakati wa kumuona mgonjwa. Mfamasia anatakiwa kufanya kazi pamoja na watoa elimu lishe kuweza kumshauri mgonjwa dawa na vyakula. Lakini mfamasia pia anapatikana katika famasi zilizoko katika maeneo yetu tunayoishi. Kwa hiyo ni vizuri na nadhani pia ni muhimu na ni wajibu wetu kama wafamasia kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kupita katika mafunzo. Mafunzo haya hayatakuwa ya kumlazimisha mtu kusoma kitu ambacho anaona hakitamfaa katika kazi yake, lakini chama kwa kushirikiana na baraza tutahakikisha kwamba tunaweka utaratibu ambao kila mmoja wetu kulingana na eneo lake la kazi anapata kitu cha kujifunza. Dunia ya sasa inakwenda kwa kasi sana, na hili jambo sio jipya. Nchi zingine wanafanya haya mambo, na ni lazima ili uweze kuendelea kuhudumia wananchi kwa mwaka unaofuata uweze kuthibitisha kwa baraza husika kwamba umejifunza kitu.
Katika taaluma hii, wanataaluma wana wajibu kwa mujibu wa sheria kufanya mafunzo haya endelevu kwa lengo la kujiendeleza, lakini pia kuwa wanaelewa nini ambacho kinaendelea. Wote tunafahamu kila mara magonjwa mapya yamekuwa yakiongezeka, dawa mpya zimekuwa zikiendelea kutengenezwa, na unakuta wanataaluma hawa wamesoma vipindi vya nyuma kidogo, na ndio maana sisi kama Baraza la Famasi tumeweka katika taratibu zetu na sheria kwamba ni muhimu kila mwanataaluma kila mwaka aweze kujiendeleza ili kuweza kuboresha zile huduma ambazo tunawapatia wananchi.